Tajiri ametoa bilioni 85. Sasa wewe unabisha kwa nini? Niko na shabiki kindakindaki hapa wa Wekundu wa Msimbazi Simba, msemaji wa Simba kutokea tawi la Mwembe, tawi la Chui, wilaya ya Temeke, kijiwe cha Mwembe Yanga. Kaka uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu leo mzima.
Safi, kwema.
Kwema, habari za siku mbili tele.
Bana nzuri. Tuanzie hapa. Mwekezaji jana ametoa kauli yake na kuyazungumza mengi, lakini kama unamsikiliza vizuri ni kana kwamba amekataa hii mifarakano ambayo nyewe mnaendelea nayo.
Sisi hatuneni malumbano. Malumbano katika kiongozi wetu. Sababu alisema tajiri pesa hatoi. Tajiri akatoka sema hadharani, pesa mimi natoa, wanaekula ni watu. Mo pesa anatoa kabisa.
Watu wanapiga.
Ya, ndio maana hata Manara alisema Mo pesa anatoa. So mpaka sasa hivi timu kashikilia Mo, si mtu mwingine, si Jeruti, si nani. Timu kashikilia Mo. Kuanzia 2017 18 mpaka sasa hivi timu kashikilia Mo mpaka hivyo mimi na wewe ndugu mwandishi habari. Timu kashikilia Mo, si mtu mwingine.
Sasa hizo pesa wanasemaga, hizo pesa zote zinaenda wapi?
Sikuna usajili sababu pinisha kwa baba na kana pop pesa pailiki bala kuondoka babla, wakaja masio wao, masio wenyewe sio watu wa football, wapigaji ndio wanaiua Simba sikufichi, hata uwekezaji upande wa wanachama wanakwamisha sababu nikurudisha nyuma ni kuanzia 2017 mpaka sasa hivi timu mwandishi habari, timu anashikilia nini mpaka sasa hivi? Hii timu mpaka sasa hivi anashikilia na Simo.
Mo ndo anaiongoza kwa kila kitu
Asa mtu chochoro anakaa Mo wachezaji ana mishahara posho. Haya maneno kumchafua mwindi, kumchafua mwekezaji wetu. Sisi tuko bega kwa bega, tunamunga mkono mwekezaji wetu. Yupo sana, yupo sana. Sababu katujengea uwanja official. Sababu kwa siku kukodi uwanja ni milioni 1, kwa mwezi ni milioni 30, kwa mwaka tu kwa miezi 12 karibu milioni 375 kukodi uwanja.
kwa ajili ya kukodi uwanja.
Akiga ama zote Mo kasema hapana, naweka chini najenga uwanja wa mazoezi original na bandia. Tuko Bunju, hatukodi uwanja. Hey. Na lingine ni mjibu ndugu wangu Jabiri, yeye ni mshabiki. Hata kwenye mkutano na Simba hajaenda mkutano aina yote hajakwenda. Kwa Simba yeye haimtambui. Simba haimtambui. Yeye ni mshabiki. Akae Karume. Kama itokeze lini kazuria mkutano na Simba? Hata matawi ana tawi gani? Hata tawi hana. Tawi hana. Mwambie aoneshe kadi yake ya wanachama.
Au anatokea ile tawi la GB pale.
La Karume la wanachama yote shabiki, shabiki la washabiki.
Limesajiliwa
Tawi yenyewe hata kule Reja alimo, kule Roja. Roja si mwenye data.
Ndio.
Ajui. Kwanza matawi ya shabiki hayasajiliwi. Anasajiliwa matawi ya wanachama tu yako hai. Ndio maisha yatusumbua sisi.
Na ndio hao wanakuja kuwatoleni maneno maneno mitandaoni.
Ndio maana sisi tunawajibu GB 64 ukija huu Jabiri, Kisugu, Msalamu. Unaona? Msalamu wote wale Kemzwanda wote wanapewa hela milioni mbili mbili wanapewa hela.
Milioni mbili mbili. Na wale wako upande wa Mangungu muda wote.
Kuichafua. Sisi tuko pale na tajiri, ndio maana sisi tunamunga mkono tajiri. Sisi sio mamluki sisi bana. Sisi wafia dini, tunapenda timu, sio sababu ya pesa. Sisi tunapigania timu yetu nje ya uwanja. Sisi tunaweza kupigania timu yetu nje ya uwanja. Wao hawawezi. Wao wanakwenda uwanjani sababu kushabikia tu. Akijua ushindi unakujaje? Sisi tunaujua ushindi. Simba anapata matokeo. Sisi tunayajua. Wao hawayajui. Wao washabikie timu tu. Kuangalia matokeo basi ndio hicho wanataka wao. Wao kwenye media waonekane. Hapana, tuzungumze ukweli. Jana tajiri kazungumza ukweli hadharani. Anayempinga sio mpinge, basi watokeze hadharani.
Lakini sasa kwa safari hii kumbe kwenye huo swala la usajili sasa ilibidi, maana mna pesa nyingi, kuna ile pesa ya Jayrutty bilioni 38 kwa ajili ambayo ameitoa yeye kwa ajili ya kuwatengenezeni jezi.
Ile sio pamoja.
Kuna
Hii msimu hata milioni 5 kwa miaka mitano milioni 38. Ile sio kwa pamoja ile.
sasa si ndio msimu huu kuna kipasenti mnakichukua mkichanganya na cha mwekezaji.
Ndio maana nakwambia hivi msimu.
Tunatarajia usajili wa kutosha hapo msemaji.
Simba anasajili usajili mkubwa sana anasajili. Lakini bila kusajili, utasajili ndio utamleta Leo Messi, Ronaldo. Sasa ukiwa uongozi sio mzuri, huwezi kufanikiwa.
Mtakuwa mnawafukuza kila siku.
Ya, sababu uongozi ili timu isimame, timu au tawi lisimame au taasisi yote, huwa na uchaguzi wa matawi na wilaya na mkoa na makao makuu. Sisi tujafanya sisi. Mimi nategemea Ustaz Masudi wa katiba, mshauri wa katiba, ndiye akazungumza uchaguzi lini wa matawi.
Yaani kumkanja tajiri. Kumkanja kati ya mwenyewe kuna uchaguzi aliyekuwa ndani kabla siku mbili uchaguzi wa Mangungu 2021 ayala ndani yule. Kahala Sento Masudi kaekwa ndani mpaka uchaguzi unakwisha na anatolewa. Alikuwa Soti Mangungu. Kaekwa ndani yule Kaburu wote wale Don King uwanjani kwa ingi Don King. Hapo anafukuzwa Soti Mangungu. Sasa leo hii Mangungu mzuri akatoa wanamkataa. Wale waache wana Simba, tuache unafiki.
Yaani kabla hapo walikuwa hawamtaki na
Waache unafiki. Leo hii Mangungu mzuri. Wanakwenda mpaka mahakamani wale BMT. Wanaandaa mikutano yao chochoroni. Sasa Masudi hakuna Don King. Leo hii Mangungu yuko mzuri. Leo hii akati Simba inafanya vibaya. Basi nao wao ndio wanafanya Simba vibaya. Sasa kamati yao yote chuma namba 4. Kamati zote mbovu. Kama tajiri kavunja usajili, kavunja bodi. Kama tajiri kavunja kamati ya usajili. Kamati zote zimevunjika manake. Zinatufanisha msimu huu. Tukosa kombe la ligi kuu, tukosa kombe la shirikisho, tukosa kombe la CRDB. Kwa manake kamati zote zinatufanisha akiwemo Isa Masudi, Zazi Masudi, si mwenyekiti wa kamati.
ndio mwenyewe
Kuna kamati zote hizo za mashindano naye yumo Don King, maana zote zimefeli. Wao ndio wanaturudisha nyuma, wanapenda hela. Mtu anataka hela wampelekei kisa peleka nyumbani. Jiko nyumbani jawaka. Ndo shida tu Simba.
mwenyekiti huyo.
Wewe kamati jiko nyumbani jawaka. Waache njaa. Njaa inawapewa matumbo. Waache njaa. Kisa saidia kwanza Simba kwanza. Kwa nguvu moja. Baadaye furaha itakuja baadaye. Hela utaipata baadaye, lakini wao hawataki Simba pesa kwanza, baadaye ndo hii chama cha Simba uelewe mpaka Simba nakwenda shimoni.
Wanataka pesa kwanza, Simba baadaye.
Mimi sifai kushika nafasi ya pili au kucheza finali. Mimi nataka ombi yangu kumfunga, kwani nimefungwa na mtani? Nimefungwa fungwaje na mtani? Wana Simba wote wanachokilia chao, kilo chao. Tunafungwa hivyo na mtani mara tano mfululizo. Alafu mtu anakaa kimya. Ukiongea wale wauni, sio wauni. Wauni wao. Wauni walimkataa mwanzoni uchaguzi, walikuwa ndani. Hao ndio wauni, sisi sio wauni. Wauni ni wao. Wajirekebishe kauli yao, wafute kauli, sio wauni. Leo hii wamjibu tajiri basi. Wamjibu tajiri kama anaweza kumjibu. Waache njaa hizo. Wamjibu tajiri sasa. Kama tajiri hatoi pesa, jana kazungumza zake kabisa masaa mawili, kila kitu hadharani.
Kila kitu sawa.
Mimi natoa pesa, nishatumia karibu bilioni 87 mpaka sasa hivi. Kuanzia 2014 mpaka leo. Sasa mtu gani? Na mchakato haujakamilika mpaka leo. Wakiwa wao wataweza? Kisheria mpaka mchakato kamili, lakini yeye kwa mapenzi yake yeye, sababu anapenda Simba kwa mdogo. Anajitolea kama kujenga uwanja kule Bunju. Pale tukampa jina Mo Arena. Ile la heshima lile. Sasa wao watakuvunja kuvunja usiona Mo. Sababu familia Simba ni familia yake yote, baba yake, Mzee Gulamu, Azim, wote wajomba zake wote ni Simba, hamna Yanga. Sasa mtu ujivunie, unapata mtu ana mapenzi ya rohoni, leo unamchafua. Mimi sijakuwa duniani. Wachezaji kufeli jambo la kawaida, lakini kaifisha timu finali, posho anatoa, mishahara, kila kitu. Jumapili tarehe 20 huenda mshahara wachezaji washapata tayari.
Semaji, mimi nimemaliza.
Asante.
Ah, shukrani.
Haya.